Hebu tuambie.
Okay, of course she's a talent and she's big. Umeuliza relationship ya Magwaya na yeye ni talent, mi pia ni talent, na vile vile unajua mimi ndo rais wa sanaa na ubunifu hapa Pwani, ushakuta.
Exactly. Sure.
So of course tuna appreciate, we appreciate what you have done us, you have done us proud and she has ameweka record kwamba Mombasa tuna uwezo. Last time I was telling you we had the Metro Man the other day making it to the world, and of course we have Chef Maliha also painting the world na wengine wengi. So this is a message we are sending to Kenyans, we are sending to everyone in Mombasa kwamba tuko na uwezo mkubwa kama watu wa Mombasa. Maliha kama anaweza, kila mtu anaweza. Just as she has said kwamba sisi ni vijana ambao tuna uwezo mkubwa. So what we need is support, and of course we can do greater and better things. Sha, sanpata.
Yeah, bana.
Yep.
Kuhusiana na the support ambayo hajazungumzia kwa sana kutokea nyumbani, vitu kama hivyo. Yeye amesema tu kwamba can't judge, can't judge, lakini wewe uko kwenye sanaa mtu wangu, na uliona kabisa ni watu gani ambao walikuwa wanajitokeza kule.
Naam.
Vitu kama hivyo havifanyiki sana huku nyumbani.
Okay, huku nyumbani ni kuzuri na yeye kufika kule ni kwa sababu hapa nyumbani tu ulimsupport. Sijui kama unanielewa. Na kupata wale marafiki wa Nairobi na marafiki wa hata nje ya nchi atakaowapata tunavyoendelea ni kwa sababu hapa nyumbani ameshikwa mkono hata kama ni kwa uchache, lakini pia ameshikwa mkono na familia amekutajia. Kuna sisi tu tumekuja hapa as content creators kumsupport, kumwelcome, shakuta. So we are supporting, japokuwa kwamba kuna ile kwamba watu maybe kuja, we can't judge as well of course. Hata sisi wale the better of people ambao tulikuwa tumeorganize waje hapa leo, usiku imekuwa challenge. So huwezi sema kwa mfano mtu hajakuja leo, content creator hajakuja leo, ama media haijakuja, fulani haijakuja hapa saa hii kwa sababu it's late and of course watu wako na shughuli nyingi za kufanya, but sisi kama content creators na kama sanaa nzima ya Mombasa, wasanii and everyone else, mbunifu ambaye ako pale nje, the creative industry yote tuna support what Maliha has done for us. She has made us proud kama watu wa Mombasa. Earlier we had the MP for Jomvu, Honorable Badi Twalib, na pia yeye pia ametoa congratulations zake na akasema kama viongozi they will support talent. So it's a good thing. We also appreciating our politicians in Mombasa. They are supporting, they are ready to support talents. However, kitu ambacho tunataka ni kwamba isikuwe ni maneno, we want to see them coming through for Maliha. The other thing ni kuona corporates and brands wakuje washike mkono world record. These are world record holder. Sijui kama unanielewa. So kama kuna brand ambayo iko pale na inahitaji mtu wa kushikilia mkono, mtu wa kumsupport, mtu wa kumsponsor, they can come through. The few brands ambazo mmejitokeza because of Maliha cooking cookathon ama marathon, we appreciate kama watu wa Mombasa tuna appreciate sana zile brands ambao hatutazitaja because of ya kisheria and all that stuff, lakini we appreciate all the brands ambazo zimejitoa because of Chef Maliha.
Okay.
Yeah.
Mimi nimeshukuru kwa muda wako, lakini pia kuja kumsupport, kumpokea chef wetu Maliha, vitu kama hivyo bana.
Yeah.
Anyone kama kuna question?
Thanks, thanks.
I